TV Media.
Soutien, kuko appui, kuko accompagnement ya population ya Walungu, ya RDC, ya province mzima, sababu iko représentée ma population yote yenye kwa hapa. En tout cas, ninajua kama kuchanga hizi ma intelligence zote pamoja hapa, huyu adui tutampiga na tutambabaisha, na alisha babaika kidogo. Tumekwisha kufanya na kazi ingali kubwa. Tungali tunaomba vile vile accompagnement yenu, tusichoke, sababu kazi iko kubwa, na sio yangu mwenyewe, sio ya viongozi wenyewe, lakini kazi yetu sisi wote tugomboe nchi. Kuna wengi ambao hawajui objectif ya vita. C'est une guerre de conquête, c'est une guerre d'occupation. Na maenjeux mingi iko plus des enjeux économiques. Rwanda inajikuta haina moyens, haina mali, haina kitu. Alors inaprofite kuona hii miti yetu, pori, maji, udongo na ilikuwa chini ya udongo, bavamie nchi ya Kongo. Na si wao wenyewe, ni maforce zingine ziko nyuma. Wakongomani, tusipojisimama ako, tusipotia nguvu pamoja, kati yetu kukuwa wa traître, et surtout génération yetu gisi tuko hapa tuna maîtriser kidogo hii vita na hali zake, tukifunga macho haiko watoto wetu wataiweza. Donc nous devons faire un effort, hii vita tuimalize. Siko politicien na siko appelé kutenir ma discours, lakini ni kuwapatia ya lazima. Neno ingine ya mwisho labda nitafuta kuambia ndugu zetu wazalendo. Ninashukuru sababu kati yao vijana wanajitolea, hawalipwi, hawafai chochote, lakini kwa hasira wanakamata silaha kusudi wapiganisha adui. Na wengine ambao wangali wanahésiter, ninawaomba vile vile, chef de l'État alisemaka mobilisation ya nini ya jeunesse, vijana tuungane tupiganishe adui. Kwenye nguvu zetu tutakuwa limité, na nyie mubebe relève yetu. FARDC tunazoa kusema na wazalendo tuko kitu kimoja. Mimi nina instruction kusema ni wajenge wazalendo, tusaidiane, tupige adui pamoja. Niyo ninafanyizia. Watu walitafuta kuichafua, kuifanya kitu, lakini ni mambo yanapita, tuko masoda tumesameana na vinapita. Donc tufanye kazi. Na ninaprofite kuambia wale wazalendo ambao labda kwa leo wanashika silaha. Hiyo silaha sio kitu ya kunyanyasa nayo raia. S'il vous plaît. Mtu anakamata silaha ni kusudi tupiganisha adui, lakini sikuwe contre population, isikuwe ya kutracasser population. Sababu c'est vrai tunaikamata, muda iko kidogo kwa kuwafundisha namna ya kuitumikisha, lakini sitaki ubie tusisikie kusema kuna mzalendo ambaye anatatiza population juu ya silaha ambayo amepewa.
We
Na wa viongozi wa veye kwa ile bandugu ba généraux, ba commandants, muhakikishe kama vikosi yenu mnaitumikisha na mnaicorriger, mnaiongoza kwa kutumikisha silaha vizuri bila kunyanyasa population.
omeli bangi.
Ile ndio recommandation nitawaomba. Juzi nilisikia ubie jana masasi inaanza lialia moya Munzibira. Sipendi kusikia ile aventure. Sipendi kusikia risasi ya kupigwa ovyo Mzibira. Risasi tutaipiga kwa adui. Risasi moya ikue iangushe adui moya. Hapana kupoteza bure ndani ya population parce que wanaipata ni kusudi tupiganishe nayo adui. Donc viongozi mtaveiller kwa ile situation. Askari wote, mzalendo wote akipiga risasi mtie korokoroni, mfunge na mwazibu. Parce que hakuna jeshi naweza kuongozwa kama discipline haiko maintenue. Na kwa mwisho kuna vifaa vingine tunatumikisha juu ya mabarrières. Nasikia mabarrières ziko mingi. On va y travailler pamoja na viongozi, tutaikala tuone tupunguze kwa barrière za wapi zinapaswa kubakia na za wapi za kutoka. Ya. Kungali shida, c'est vrai. Mais kwa kubadilisha mambo ni polepole. Tuko tunatumika hatua kwa hatua, tuone nini tutaweza kucorriger. Wandugu, encore une fois na washukuru, mtusaidie kwa habari za adui.
We chama ke, acha makelele we.
Nyinyi mnaona, mnasikia na vile vile mnashiriki mavikao vimoya. Yote ambayo mtasikia juu ya adui mtuambie. Adui hawezi kutubabaisha. Silaha zenyewe uko nazo na sisi tuna silaha. Oui.
Hakuna mwanamke hapa, hakuna. Au ni wavamizi waishavuka mipaka, sisi tunapigania udongo yetu. Donc force yetu iko mara 10 kubazidishia. Mkuwe nyuma ya FARDC, mkuwe nyuma ya institution za nchi, mkuwe nyuma ya wazalendo, chote mtaona mtuambie. Asante.
Asante sana.
Pardon, nyamwe kuko neno mwana nitaongeza tulisababu na ni lazima sana. Tunashukuru Mheshimiwa baba yetu Foka Mike, ministre wa intérieur, kwa kisi vraiment alipata nguvu ya kutuma délégation inakuwa assister kwa kutupatanisha pamoja bote, nayo iko hapo. Vraiment tunashukuru sana, Mungu amubariki. Anaonesha kabisa ile umoja kusema kama iko nationaliste patriotique. Vraiment Mungu amubariki.
Amani TV Media.